Mama, ni vyema mimi na wewe tumchukue baba kwenda kupima.
Sawa Kisi. Lakini mwe makini naye, si unajua baba yenu alivyo.
Yaani mama, lazima baba akapime.
Sawa.
Wewe Kisi wewe.
Naam baba.
Hiyo tabia yako kunilazimisha mimi kwenda kupima, ukome na siendi.
Kapime mume wangu, kwani ukipima kuna nini?
Sasa baba, kwa tatizo gani kwenda kupima?
Nimesema siendi kokote. Tena uniache.
Kapime. Kapime.
Unajua mama, huyu mzee akienda peke yake hawezi kufika, hata chenga chenga tu hafiki.
Alivyokuwa makini.
Hivi wewe, kwa hiyo unichukuliaje mimi? Unanichukuliaje mimi? Mimi siendi kokote nakwambia.
Baba, kuna nini?
Si huyo Kisi ananikosea adabu, wewe nataka nichukue mimi aende akanipime huko.
Sikiliza baba, hayo ndo mapenzi ya mtoto na babake, eh? Kwa umri uliokuwa nao baba, ni lazima uende na mtu ukapimwe wewe.
Nini? Mapenzi gani hapo na kunichukua kwenda kunipima? Kwa nini hata akanipime jamani? Nakuja.
Kwa hiyo baba, hii ndio nyumba ndogo yako, si ndio? Okay, poa.
Mafundi wa sasa hivi wengi ni matapeli babangu. Utakavyoenda kupimwa suti yako, utachaguliwa kitambaa ambacho hakina maana yoyote. Siku mbili umefua kitambaa hakieleweki. Lakini ukienda na Kisi utapata kitambaa kizuri babangu, kitambaa chenye ubora. Ukivaa suti yako mzazi wangu umependeza. Unaonaje raha hiyo?
Aha. Kuna kwenda kupima suti.
Kumbe ulifikiri nini babangu?
Sasa wewe mzee, kwanza kwenda kupima nini?
Jamani.
Mimi nafikiri nataka kunichukua mkanipeleke hospitali mkanipime hayo magonjwa yenu ya kisasa hayo.
Mume wangu mimi wewe.
Mungu.
Sasa ukipima si ndio vizuri ujue afya yako.
Na wewe nini hata kitu gani mimi na wewe niko mzima nikapimeje sasa?
Basi babangu, nenda kajiandae, sawa?
Sawa.
Sasa tutapitia na huko hospitali kwenda kupima, eh?
We Kisi.
Mimi si kama unanichezea check. Mimi siendi kokote nasema. Kuna kunichezea cheni na ndugu yako. Mimi siendi sasa.
Hujui Kisi aje kumuona babu yetu. Kwa hiyo anamchukulia kama babu yake bwana, usikasirike.
Sawa.
Basi baba, tutakufanyia wewe.